Karibuni, welcome guys, welcome, welcome. I need to close this door because I know exactly what you'll do again, Serenity. Oh, okay. You have to get out. Get out. Out, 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 darling. Out, out, out. Thank you. Good job. Because I know exactly what you're going to do. Welcome, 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 everybody. Welcome, welcome, welcome. Karibuni, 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 karibuni. Karibuni, welcome. We are power tapping. Power tapping. We are power tapping like crazy, guys. Welcome, welcome, guys. So anyway, hi. I love you guys so much. Welcome, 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 everybody. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Karibuni. Welcome. Hi. Hi, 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 guys. Aki comments zinakuja haraka mpaka siwezi keep up. But wacha tu power tap haraka haraka tufike hata kitu kama if we can get to around maybe 20K. I think 20K taps will be good. I'm so sorry. The Conqueror, the champion is here. Oh gosh, you guys are funny. Thank you so much. Thank you for the love. Thank you for the pink love. Thank you guys. Thank you. Thank you so much. We love you, Queen. I love you guys right back. I love you guys right back. I love you guys so much. Thank you so much. Thank you for being here. Karibuni sana. Karibuni. Let me check something. Oh, thank you. Thank you guys. Thank you. Karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni. Now, can you bring us up to congratulate you? Yes, of course. Wacha niwalete juu. Ebu request basi. Request in pink. Request, request. Yeah. Request, guys. Oh my God. Guys, hata bado I don't know. I don't know. I think okay. There's one particular person ameandika hiyo comment. Sijui ilikuwa nani. Nani aliandika hiyo comment ili nisimwache, but thank you for the pink love, guys. Thank you so much. Oh my God. Thank you. I've requested Blessed. Blessed Sue. Okay. Sikuwa nataka nikuache cause kuna watu wengi. So let me make sure naanza na wewe and then I go to the next people. Decline. People are asking for matches. Should say thank you, darling. Thank you. At least now.
Hi, Lady Jacqueline.
Hi, wacha nilete kila mtu kwanza. So, ukiweza ngoja nilete kila mtu.
Okay.
Yeah, let me just bring a good number of people first and then we begin. Welcome, guys. Good morning. Welcome, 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 welcome. So, guys, so this is basically it. So, okay. I'm just kind of picking random people. Nataka nichukue a few, ni mix. So we have a mixture of people up here. Yeah, I'm just picking, guys. Now pick two at random. I'm trying to, I know there are people, our older members here, but let me just pick our two when some of them are Japan hapa before. Wacha, oh gosh, I wanted to bring Babyface. Babyface nitakuleta saizi. I know unatamani sana, at least kupanda. Hi, good morning everyone. Good morning. Blessed Sue, Papa Wemba. Papa Wemba nakujua. God,
Hi, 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 Lady Jacqueline.
Hi.
hello. Hi, hi, hi. How are you?
I'm good. In fact, mi yangu ni kidogo tu so that I can leave the box for others. In fact, the first thing I want to do, nataka niseme you're doing a good job as much as unakuwa, but I want to also clarify because I think people are misunderstanding what you're doing.
Thank you.
Kuna mahali kila mtu afanye kazi activism. Nani alisema unafanya kazi activism? Waache kukuharibia jina. What you're doing is something different.
If someone thinks that you're not doing activism properly, they should do it. I think now I say ni wivu. Sorry to say that, but I think watu wana miss point.
Exactly.
How can somebody is just accusing you day and night that you know what you're doing, hajui kazi ya activism, she should do this. I think they are missing the point. Sorry, I'm sorry, but I think people are missing the point here. You know, we have to be clear for sure.
Uh-huh.
You know, we have to be clear.
Yeah.
What you're doing, unajua tangu kazi ya koti ni kazi ya koti.
Yeah.
Koti huwezi kuwa ni koti na ndio ya kushika na ndio ya kufanya activism, I don't know what and what. So I think people should just stay to their lane and be honest to one another.
Yeah.
Yeah, I think hii ni wivu sasa. To be honest, hii ni wivu.
Na kama wanaumwa Papa Wemba, unakuwa tu honest, unasema yenyewe hii kitu imeniuma, lakini ni God, maybe God.
Yeah, mimi nilikuwa nataka nikuambie tu hivyo because nimegundua kwamba kuna mtu I think it's something that, sorry, should not happen.
Yeah.
Huwezi kuwa na criticize mtu anafanya kazi yake. Nakumbuka ukianza hii ulianza kama coach. Sikumbuki mahali ulisema wewe ni activist unataka kuanza kazi.
No, no, no.
I don't remember that.
Yes, tukua tu koti. But thank you so much, Papa Wemba.
So yeah, thank you.
God bless you. Aya, hapo sasa. So anyway, so the thing about what's going on on TikTok is that people will see through you. Yaani utajaribu sana, hata kama ni wivu, utajaribu kuficha, lakini itaonekana. Itaonekana. Utajaribu kuficha, but it will still show. Thank you guys for the love. Aki nawapenda guys. Thank you so much. Thank you. Thank you for the pink love. I really do appreciate it. Kabisa. Okay, so I just want to give people a chance to talk kabla tujaanza live yetu rasmi. So Blessed Sue, chukua mic.
Hi, Lady Jacqueline.
Hello, how are you?
I'm good.
Yes.
Congratulations for the good work you did yesterday. I was there in the ground.
Thank you. Thank you.
You did a great job.
Thank you.
Na niambie hao mafala wanakuja hapa kutusiana kusema sijui tulikosana sijui nini. Unajua hao mapasta wengi sana wamejiita sijui waliitwa na nani.
Uh-huh.
I want to address them. Nipe ruhusa ni address kidogo.
Nani?
Ama wanakuja hapa kutusiana kusani.
Uh-huh.
I want to address them. Nipe ruhusa ni address kidogo. Unajua nipe wanajitokeza hapa na wanafanya kazi za God, kwa sababu mafuta si ya kuchezewa. If you know very clearly you are not called by God, acha kutumia watu ufala. We have genuine preachers, genuine women and men of God we honor. So kama unajua vizuri kabisa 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 umejiita, si tafadhali tu uende ulale, kwa sababu Mungu, hii ni mwaka yenye Mungu atawatoa wote wenye wamejificha na ngozi za kondoo huko. So guys, kama unajua hapo wewe ni pastor, tafadhali change your behaviors kabla wakati wako ufike.
Thank you.
Ogopa Mungu, penda Mungu. Hizi tabia za kujificha, we are Christians and we love God, but you are making us look like wajinga tukienda kanisani because we are not, we are even confused. Hatujui who is to, ni nani ataanikwa kesho because wamejificha huku.
Yeah. Mm-hmm.
Wabadilishe tabia ili hata sisi tuweze kujua tunaenda wapi.
Ukweli, ukweli.
So mimi niko na hiyo tu machache guys, tubadilishe tabia zetu na tupende Mungu zaidi, tujue Mungu si binadamu kama sisi wa kuchezewa.
Hapo sasa.
Love God cha ukweli.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Kwa hao mapastors wananisikiza juu najua kuna wenye wanasikia na hao wenye bado wanaendelea kuserve Mungu.
Yes.
In truth we honor you, we respect the anointing of God.
Yes. Yes.
Mungu awabariki. We love you guys.
Thank you so much. Oh my God, that was nice. Thank you so much. Well done. Well done, Blessed Sue. No wonder ulikuwa unataka kuja kuongea. Ah, sasa nakuelewa. Well done. And usiache, usipunguze hiyo moto, usipunguze, condemn bad behavior ukiiona and yeah, na behavior mzuri kuiona, inua hiyo.
Yes.
Sawa.
Unajua niliona somebody commented akasema, "Why did you go to demolish the church?
Mhm.
You could have dealt with the person." Kwani huyu mtu si yako kwa hiyo kanisa anaenda kuwafanya hao washirika wako huko ndani watende dhambi?
Absolutely. Mm-hmm.
We wanted to demolish the church in order for him to get away.
Absolutely.
We don't want him back. Kama hiyo kanisa haingeguzwa angerudi.
Yes.
Hiyo kanisa ndio tulikuwa tunataka tuilete chini ndio aondoke. Otherwise ukisema ati tunaenda kutandika dhambi juu ni mtu amebeba dhambi nini, tunamuondoa mpaka kwa hiyo kanisa ndio aende kabisa.
Haturudi hapo tena. Nalo nalo. Thank you, thank you.
We don't need them. We can do without them.
Absolutely.
Otherwise, we only fear God. We can't do without God, but we can do without men.
Hapo sasa. Thank you. Hapo sasa. Well done.
Yes.
Thank you. Well done. Well done, dear. Aya, hot as it is, chukua mic. Mic ni yako sasa. Hi, hot as it is. Aya, bado na unmute. Masi, upo? Masi, chukua mic. Guys, welcome, welcome. Karibuni. Tunaanza tu saizi. I thought let me talk to you guys first. Ndio kuamka. Monica ndiye ameamka. Aya, Ashraf, chukua mic. Ama ni oh, wengine ni kuunmute ndio nawasumbua. Hot as it is sasa.
Lady J,
Hello.
how are you doing?
I'm well, dear.
Well, I have been a silent follower of this court ever since it started.
Yes.
And according to all the cases that you guys have dealt with, this one is the best.
It is the best case, isn't it?
Ah, it is the best.
Yeah.
Actually, I couldn't believe it. I was live all through when they were doing all that thing, wakibomoa church and everything. And I was so much proud of you.
Yes.
Like, I've never seen something like this happening.
Yeah. Yeah.
Ah, I'm so much proud of you.
I'm glad you watched as that happened. I'm glad you did. Unajua kwa nini?
Uh-huh.
Saizi I hope you know that anything is possible. Like nothing is impossible. Na ukiweka mind yako as a young person on something, you can do it.
Exactly.
You know, you can do it.
Mm-hmm.
Yeah. So I'm happy. Thank you for that feedback. Mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa hapa kwa platform and I was watching everything happen and I was so excited. I could not believe it. Nilikuwa nasema, oh my God, exactly the outcome we wanted, because you know when you destabilize him, I know akona hela kidogo. I don't think akona pesa mingi, lakini ukiwa umetoa hizo equipment zake, hasa ataanza kuhubiri aje?
Uh-huh.
And we want him behind bars.
He's not going back to preaching. He won't go back to preaching as long as we still living in Kenya.
Yes, we did it, guys.
He is not going anywhere.
Yes, he's not going anywhere. So we did it, guys. Be very proud. We did it. I'm still, mimi bado niko kwa hiyo euphoria. Yani, I've not even started processing it well because yani imenifurahisha sana. Hata hizo new, I know we are all over. We were all over every TV channel in Kenya, but hata sija watch hizo nini, hizo videos za TV. I've not sat down because it's just such a good feeling. Aye, guys, we did it, guys. Fire on the mountain. Naona watu wa jana ilikuwa moto. Comment section iliwaka. Fire on the mountain. Twende nalo. Na watu wa ground pia. Ah, Maggie, nakuona. My niece is here as well. I'm telling you.
Keep the fire burning, Mama.
I keep the Thank you.
Keep the fire burning.
Thank you, Hot. Thank you so much. We are gonna keep the fire burning as a team. Sote, sisi sote together, we'll keep this fire burning mpaka these men get justice. Now what I've done, I've put many posts. Nimeweka post sijui kama nne tano leo kwa sababu I realized that there were first of all, watu hawaelewi my family. Yeah, people don't understand that I actually have a family outside of TikTok. Hizi vitu za TikTok za content ndio watu wanachukua as the family, but no, mimi niko na familia yangu huko nyuma. You understand? So I've made a few posts there. Nikaweka hata post ingine ya namba, nikaweka namba ya simu hapo for any victims, yeah, of these people, these vile people, this group, yeah, ili wakiona hiyo namba wanaweza piga simu wani contact, tuweke hao watu kwa hiyo list to gather evidence ili when we are going to court we go together. So I'm hoping more and more victims are going to come out. Guys, by the way, that nationwide coverage ya TV, it will make us get more and more victims. Na kuna lawyer mwingine anaenda kuja hapa. You guys will understand just how good we did yesterday. Hata mtaamini, we've done so well. We've done so well. So team, hey, God bless you all guys. Mungu bless nyinyi nyote. I'm so, so proud. So, so proud. I am Mercy.
And if you listen kidogo, And if possible, this case will go mpaka to court.
Yes.
Wacha hapa TikTok. It will go mpaka to court.
No, no, no. We are actually we are trying to go to court. There is a lot siwezi sema hapa. Unaona? Kwa sababu
Kidogo TikTok.
yes. Not siwezi imaliza, then I will share everything with you guys. Sawa?
Yeah.
There's a lot happening. We are working so hard huko huko nyuma tent. Kuna one job yenye tukimaliza hivi nitakuwa sasa uwazi niwaelezee kila kitu vizuri. Hi mamake, hi darling, nice to see you. But I'm so happy. Mimi, oh my God, mimi nafurahi sana. Thank you guys so much. Mr. Thank you so much. Hapo sasa. Aya, Masi chukua mic. Masi chukua mic. Guys, hii ni kunini. This is just us talking before we anze official. Hi everyone in the comments. Hi Emily. Thank you so much. Hi Masi. Nikumute. Let me try. Ah, nimekupatia mic. Unmute. Masi unmute. Ameshindwa ku unmute. Aya, Ashraf, hi. Hello. Save timer, hi. Talia, Wasilwa.
Hi,
Hi Talia, how are you?
I'm good.
Good.
Mi nilishukuru chenye ulifanya. Watu wana complain Lady Jacqueline, oh Lady Jacqueline ulifanya mzuri.
Asante mama. Thank you.
Nawaambia wakujie dawa ya pressure bure. Pressure inawamaliza.
Kabisa.
Wanakufa na pressure.
Kabisa. Kabisa. I know. Yeah.
Oi, timu Kigidola tuko nyuma yako.
Yes. Hapo sasa.
Timu Kigidola tuko nyuma yako.
Hello,
Nimeona in fact nimeona kwa blogs, nimeona ni kama oh, yeah.
Lady Jacqueline.
Oh, umeingia na kelele kidogo.
Lady Jacqueline.
Umeingia na kelele kidogo. Ngoja kidogo. Ngich, ngoja kidogo tu. Yes, Talia, nimeona kwa blogs, yeah.
Eh.
Nimeona Gigidola ana fight hapo kwa blogs, lakini mimi Gigidola nimemjua tangu nimjue, I knew that she was a change maker. Unajua wale watu wenye wanataka kuleta difference kwa society, unaelewa?
Mm.
Tangu nimjue alikwanga hapa kwa platform yangu, alikwanga hey, nimemjua amekwanga moto moto from the word go.
Eh.
Kwa hivyo namjua, so I was not even surprised kumwona kwa blogs akiwa anaongea hivyo.
Mm.
Sikuwa surprised, sikuwa surprised. So thank you so much, nawashukuru sana.
Mhm.
Yes, nawashukuru sana.
Asante.
Can we get justice for Terry Steve as well? Yes, we will. We'll get justice for Terry as well. Thank you. Thank you, Tia Talia. Yes, Ngich, chukua mic sasa. Wacha nikupatie mic. Chukua mic.
Hi, Lady Jacqueline. How are you?
Hi. Oh, Pesh as well. Oh, thank you guys.
How are you?
Yeah, I'm well.
Okay. How are you, my? Thank you so much for what you did yesterday.
Thank you.
I myself, I applaud you for everything. I'm a police officer. In fact, I work for the government, and I saw everything that happened yesterday. And I want to say congratulations. You're supposed to be congratulated for what you did. Thank you so much for clearing. This is so good. I'm a parent. Mimi niko na watoto. I have a son.
Thank you. Thank you.
Tutalelea watoto wetu wapi? Where will we raise our kids to?
Imagine. Imagine that.
This is not a society we are Africans. We're supposed to live like Africans. Mungu aliumba two gender, male and female.
Thank you.
Male and female. You have two genders, male and female.
Yeah, but apart from that, but apart from that, Ngich, it is the abuse, the blatant, blatant abuse.
How can a real man? Yes, dear.
Kuchukua watu wenye wako innocent, unawapatia madawa ya kulevya, unawapatia madawa ya kulevya, alafu unawanini, unawafanyia matendo ya kinyama mpaka wanaume wanavaa pampers.
Yeah. Just imagine. You know, I think that
That is the main thing.
Nilifuatilia story ya huyo kijana wa Nakuru. That day ukipigia hiyo story nilikuwa natoka Belgium, nilikuwa nakuja Kenya. I work time to time naendanga abroad na kirudi. Na nikasikiliza everything because nimekuwa your friend for quite a long time now.
Yes, yeah.
Nimekuwa nikikufollow with everything, hata story ya Karangos I was here, story ya kila mtu I was here. But what you did yesterday, you are the strongest lady I know.
Yeah. Thank you.
Even niliambia my wife, niliambia bibi yangu jana, niliambia bibi yangu jana, Na kesho ndio narudi.
Mm-hmm.
Na once nimefika, I'm gonna look for a good present to give you.
Yes. Thank you.
Because what you did, you represented me very well. Mi niko na watoto. I have a daughter na niko na msichana na niko na kijana.
Jana, yes.
And I'm wondering, kama hao ni wachungaji wanakula kondoo wao, how safe are our kids?
Yes.
Watoto wetu, how safe are our kids?
Exactly. Exactly. Na nikwambie Ngich, nimeona guys, can you unmute Betty Njoroge? Nimeona mtu amemute hapo comment section. Wachani niwaambie kitu, wacha ni mute Ngich kidogo kwa sababu kuna kelele, but wacha nimwongeleshe kidogo. Sikizeni guys. The issue is not somebody's sexuality. The issue is not somebody's preference. The issue is the fact that kanisa has been turned into a brothel na watu wanadhalilishwa, watu wanafanyiwa matendo ya kinyama. What are we showing our children? Do we care about family? It is a fact. There is nothing as important as family. Do we really care about family? Do we? What are we showing our children? What are we teaching them? You know, allowing such a person to be a bishop. Ye ni bishop ya nani? Ye ni prophet ya nani? You understand? So, guys, that is basically what we have to talk about. Okay? We have to talk about it. We are occupying. We are occupying by force, by fire. We don't want to hear. In fact, wacha mimi niseme tu kweli. Mimi ni Lady J. I don't want to hear about your sexuality katika kanisa. Hiyo ni yako. We need to focus on protecting our children and our families. Number one. Number one, we protect our families, we protect our children. So understand when parents are concerned. Understand. Na kama huwezi elewa, then you do really don't care about humanity. You have to understand why are parents so concerned. We are going to protect our families by all means. Kama hii kitendo kinafanyika kwa kanisa, we are going to get rid of these people from the church. Alafu sasa waende wafanye hizo vitu zao huko kwa jela penye hata hao hopefully watapata watu wengine wenye watawafanyia matendo ya kinyama, because when they are arriving prison, everyone will know. They will be all over the news. People will know what they've done to other men out there. Na pale kwa prison kuna wanyama, wanyama who will be waiting for them right there. Kwa hivyo twende nalo guys, Ngich, chukua mic, twende nalo, twende nalo. We are occupying, fire is on the mountain. We are making sure that we clean the streets. Okay? And if you're not ready for this kind of change, then utakaa kwa kona ingine unajiconsole na
Na uambie wanawake ni wengi kuliko wanaume Kenya, waache upuzi.
Haya, so that is it. That is it. At least hapo nimenini. Let me bring more people in. But Ngich, if you're ready, unaweza fungua mic tena. I hope you can open it again.
Okay.
Yeah.
Ukisikia mtu mwenye ako against what happened yesterday, hawa watu hawajui maana ya uzazi ni kusema nini, hawajui chungu ya mtoto. So whatever unaendelea, continue, and we are here to support you, and I'm speaking on my behalf.
Yes, absolutely. Thank you.
I will support you with everything. In fact, I'm gonna inbox you my phone number, my private phone number.
Thank you. Thank you.
Hii ni ujinga. We're supposed to feel hii upuzi inafaishe.
I love that. Thank you so much.
Hii upuzi inafaishe Kenya.
Thank you.
Sasa tutalelea watoto wetu wapi?
Hapo sasa Ngich.
Tutalelea
Exactly.
Lady J, na hii
watoto wetu wapi?
Thank you.
kitu hatuwachilii, wasifikirie ati itaenda tu hivyo inyamaziwe. No, this time we are not going to be quiet.
We are not going to be quiet.
We are not going to be quiet because it's a very, very, very painful thing when you
We are not. We are not going to be quiet.
It is.
start thinking about what has it, na wenye hawataki, unajua kuna wengi hata wenye hawawezi jitokeleza kwa sababu ya aibu.
Yeah. Yes.
So
And they use the vulnerable ones.
yeah, so we are going with the one that we have evidence.
Yes, they do.
Na nakwambia, unajua kuna watu wengine wanasema, "Oh, muliharibu sijui nini, muliharibu mabati ndio munalililia ama ni human being?"
Thank you. Thank you.
Kwani how are people thinking?
Nimesikia Kikuyu, ngoja. Nimesikia kwamba wanasema
Unajua kuna watu wengine wanasema, "Oh, mnalililia."
Wanasema oh, one minute, sio one minute.
Lady J.
Nimesikia wanasema kwamba by protesting ati tumeharibu sasa victims wetu hawawezi pata justice. First of all, Kikuyu, listen. Those victims are our victims. Unajua these people really mix issues. Mpaka wanga naangalia nashangaa. What's wrong with these people? Like we brought you those victims.
Imagine.
Sisi ndio tumewaleta mkawajua.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
And then suddenly we want to work with them. And then suddenly you're like, oh my God, they won't get justice. We are the ones helping them get the justice.
Yes.
The lawyers will be paid by us. We are the ones taking them to court through the entire process.
Yes.
Ni sisi.
Ni sisi, na nakwambia this
Jamani,
time hii kesi hatutaiwachilia.
tunaenda nalo Kikuyu mpaka mwisho.
Hii kesi hatutaiwachilia. It's so, na mtu mwenye haumwi ninashindwa. Mimi mpaka nilikuwa kwa live ingine jana nauliza mwanamke, wewe ni mwanamke kweli? Wewe uko na miaka ngapi?
Imagine.
Uko na mtoto? Okay, tuseme hauna, but uko na ndugu.
Yes.
Imagine hata uko na baba.
Imagine that.
Mtu anaenda ana drag hata watchman. Watchman amekaa anachunga, unamdrag, unamrape.
Unamdrag alafu unamrape.
Yeah. So mtu mwenye haumwi na hii kesi ninashindwa kweni akona.
Kikuyu, mtu aumwi na hii kesi ni mtu mwenye anaangalia views na anaumwa kwa tumbo. Simple as that.
Hata labda anafanyanga hivyo bado.
Simple as that. I'm telling you.
Yeah.
Yeah, that is the only thing.
Yeah.
Yeah. Alafu anaangalia news anashangaa, oh, huyu mwanamke ako all over the news.
Mimi
Huyu mwanamke ametrend how many hey.
it was all over. It was all over. Citizen TV waliripot na uliona after kuripot kwa Citizen TV, Lulu Hassan na bwanake walisema, "That's so bad.
Yeah. Yeah.
That's so bad." Yani mpaka wenye wanaripoti hiyo kesi they're supposed to be neutral.
Thank you. They get disgusted. Yeah.
Yeah, but iliwaguza, wanasema, "That's so bad." Alafu unaona mtu mzima
Sasa. Yes.
anaanza kusema people are so I think what we have kama tuko na different
Yeah. Wanauza mashamba, this platform is already paid for by another company.
Kikuyu, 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 Kikuyu finest, Kikuyu finest. Let me ask you a question.
Don't uza shamba wewe. Yeah.
Hawa watu wako against hii kitu ya jana. I have a question for them. Hawa watu wako against, including mimi, najua mimi siogopangi anybody. Naongeanga kweli, including Kawira. Hebu jiulize, what if ni sister, ni brother yake ama mtoto wake amefanyiwa that kind of hiyo kitu upuzi inafanyiwa watu, angefeel aje?
Yeah. Angefeel aje?
Angefeel aje? Nataka ajiweke kwa miguu ya madada na madugu ya watu.
Sasa mtu kama Kawira hata mtu kama huyo hata tuwezi concentrate na yeye
Like that man.
No, you can't. You can't give up that kind of
Huyu jamaa wa Nakuru nilisikia akisema hata kuambia bibi yake, kwa hiyo ni kitu shameful.
Yeah.
sana.
Ni kitu shameful, but akiangalia bibi yake kwa macho ana feel guilty.
Yes, absolutely.
Unadhani huyu mwanaume ako na uchungu inakaaje? Ana uchungu inakaaje?
Imagine that.
Alafu nasikia mtu ana guts ya kusema eti watu walikosea kwenda kuharibu kanisa.
Lady J.
That is bullshit.
Yeah. Yeah.
Because church inafaa ikuwe chini. That is total nonsense. Inafaa ianguke chini kabisa, kwanza ianguke.
Thank you. Thank you.
Thank you so much for what you did. Asante kwa kenye mlifanya jana.
Thank you. We are occupying. We are occupying. We are continuing to occupy, guys. We are continuing to mpaka kwa koti.
Hata yeye anafaa ashikwe kwanza, arudiwe matako.
Mpaka kwa koti.
Asikie vile hao wengine wanasikia.
Asante. CEO chukua mic. CEO chukua mic.
Lady J, you are the best woman in Kenya.
Yes. Ah,
Oh, amen.
You are the best woman in Kenya.
In the whole world, in the whole
Yesterday
thank you so much.
world.
you set a record. You set a record. I was with a prominent person. We were watching news somewhere in a hotel. Eh?
Yes.
He said it personally, this woman has set TikTok record ever.
Hapo sasa.
Sababu hiyo kitu iliguza kila mtu mpaka nilikuwa natumiwa clip zaambiwa, mkubwa, unaona hiyo kitu?
Yes.
Unaona huyo mwanamke kenye amefanya?
Yes.
Na mtu anaitwa Disayo. Huyo mrembo tumshikilie mpaka mwisho.
Mwanamke jasiri. Ah, siwezi mwacha. Very bold.
Tumshikilie mpaka mwisho.
Yeah. Very courageous.
Me, I work in a very senior office here.
Yes.
That's why I want your number. Hiyo vitu tunafanya, kuna ofisi moja tena iko kule Kilimani ambayo after hiyo news kuonekana maneno ilitokea.
Yes.
Sasa hiyo nayo tutaifichua ambayo inauza watoto wadogo ambao wako less 16 years.
Yeah, but that one we have to get into. We have to find out.
Sasa hiyo ndio tunaingia na watu wenye wako Kilimani wanaijua hiyo, iko na private home.
Aya, sawa sawa. Nitakupatia namba yangu, nitakuinbox.
Sasa Mimi nitakupatia eko ile yenye ujaipe. Mimi kama ungekuwa Kenya ningekuja nikufanye sherehe. Yaani umefanya wonders.
Asante sana. Thank you so much, CEO.
Eh?
Gidola, thank you. I see you. Thank you.
I'm very much happy na uzidi kusaidia wengi, usifanye moja, uendelee mbele.
Asante.
Mwenye atakuguza wewe, tuko nyuma yako, tuko nyuma yako.
Ah, mi naendelea. Yeah, mi naendelea tu na kazi. Asante CEO.
Yeah.
God bless. Yeah, thank you so much. Aya, mamake, chukua mic. Guys, we are just kind of catching up. Alafu ndio tuanze live yetu.
Hey, Lady Jacqueline.
Hatujaanza rasmi. Mamake, chukua mic.
Lady Jacqueline, hi.
Hey Queen.
Hey, mamake.
Poa sana Queen. I'm so happy what you did yesterday, Queen.
Thank you.
Yaani hata sijui nikuambie nini.
Thank you.
Unaona wale wenye wanaongea mambo mengi, kwanza especially Kawira. Mi nataka tu waeke ile wimbo ya wanawaseseka hao, ile wimbo ya Rayvanny.
Yes.
Eh, wakuwa wananunua bundles wakituperuse.
Hapo sasa.
I wish you all the best, Queen.
Thank you, dear. Thank you so much. I appreciate it.
Okay.
I appreciate it. Thank you.
You are welcome, Queen.
Thank you. Aya, Ashraf, chukua mic.
Lady Jacqueline, hi.
Hi.
Mambo.
Poa sana. I appreciate it.
Lady Jacqueline.
Sijui kama Pam ataongea. Pam apendangi kuongea. Lakini Pam ulikuwanga unaongea kitambo. Ukaenda ukanyamaza. Hebu unmute, hebu nijue.
Hi, how are you?
Ah, unaongea sasa. I'm here.
Yes, I still talk, but you see, there are some matters that have so much of public interest that I don't want to be party to it. I hope you understand.
I know. Yes.
Yeah.
Yeah.
And because you know me, I'm a public officer, so there are things that you don't want to get involved in so much. Otherwise, they are still going to come to your desk eventually.
I know. I know. Yes.
But you did well.
Thank you.
Sometimes you need to enforce your court orders. You know, if somebody is not enforcing them, you need to enforce them. I congratulate you.
Hapo sasa. Thank you. Thank you.
Yeah.
Thank you, wakili. Mnasikia huyo ni wakili in real life. Sasa ananiambia ni enforce court orders. Sasa mkipewa court order hapa kwamba mnilipe 20K, tutafuafuata mpaka mtulipe hizo ba 20K.
You do not have an enforcement department, do you?
Abada tuna.
So sometimes you can take the law into your hands. If the people relevant are not doing their work, you can also take the laws into your hands to some extent.
Okay, wakili. Okay.
Yeah. Congratulations, mami.
Thank you so much. I appreciate you. Asante sana. Guys, I'm so grateful, by the way.
Nilisikia ukisengenywa kotini sana. Wa,
Oh, nilikuwa nasengenywa.
Positively, yeah.
Oh, uko kotini on the ground.
Yeah.
Mawakili wananisengenya.
Positively, positively, mami.
Thank you so much. Guys, I want to tell you that we became a household name. I think it's around how many days ago that I realized it had happened. Haikufanyika na hii kesi ya jana. Hii jana sasa imetu cement kabisa, lakini ilifanyika a bit, maybe about under 2 weeks ago that I realized that we were known all across the country. And then sasa hii ya jana, it literally went uber, uber viral. So God bless all of us who are here. Mimi nashukuru. Nataka sana niwe grounded kwa sababu kuna kazi mingi nataka tufanye, starting with this issue of Prophet Peter K. Hii kesi nataka tuipush mpaka mwisho, mpaka mwisho. And there are many things that we are doing that I cannot talk about now. But let me wait. There are a few things that I'll be announcing hapo kidogo kidogo, but wacha ninyamaze mpaka tufike hapo. Otherwise, nawapenda sana. Thank you all for coming up to talk to me. Nawashukuru. CEO, Mamake, Hot, Blessed, Ngich, Ngich, nimekufollow back. Uni inbox namba yako. Kikuyu Finest, Pam, Ashraf, na wale wenye wameshashuka already. Mungu awa bless sana. I love you guys. I think we are going to now officially start our live. Let me see if people are here. Oh, Gatwiri ako hapa.